Hello farmers. Tuko hapa pande ya Nyandarua na sisi tunaitwa Mkulima Bingwa kama mnavyoona katika hii bango, na kazi yetu ni kusomesha wakulima au kuhamasisha mambo inaitwa cost reduction in production. We train farmers vile wanaweza reduce the cost of production kutumia mambo mingi. Na jambo muhimu kwanza leo limetuleta hapa Nyandarua ni hii Napier. Inaitwa Super Napier ambayo tuko nayo, na ningependa nipate kijiti moja pale ndio watu wajue nini tunaongea mambo yake. Hii ndio Super Napier, ndio hii mnaona hapa, na hii tumeipika kwa shamba yetu. Ambayo Super Napier tunaongea mambo ya cost reduction in production, tunasema ya kwamba iko na protein ya 18% kama unavyo venye tumeandika pale. Na hiyo 18% ni kusema ya kwamba crude protein inasaidia ng'ombe kutoa maziwa. Kiwango kile ambacho tunaweza kusema ni kwamba wakati mkulima anaenda kununua dairy meal, dairy meal unanunua kwa sababu ya protein. Na ukiangalia gunia yote ya dairy meal hata kama ni kampuni gani, unakuta ya kwamba imeandikwa 16 to 17. Sasa ukipata fodder kama hii ambayo ni ya kimataifa na ni fodder mzuri, imetoka nchi ya Thailand, ni kwamba unaweza punguza gharama ya ulishe ya ng'ombe. Kwa nini tunasema Super Napier is the way to go? Super Napier is a hybrid between pearl millet na King Giant Napier. Na hivyo wakati ilipelekwa kwa maabara ikaonekana ya kwamba iko na crude protein ya 18%. Sasa hiyo tukasema ya kwamba katika nchi ya Thailand wale wanalisha ng'ombe hawana shughuli za kwenda kwa duka kununua chakula ya gunia. Na kwa sababu protein ndio inafanya ng'ombe aongeze mwili, hiyo ni kusema ya kwamba kama watu wa Githunguri wengi wamekuwa wakiua dume kwa sababu wanaona inakunywa maziwa, watakuwa wakilea wakitumia Super Napier. Kwa sababu Super Napier iko na protein ya kutosha kulisha ng'ombe, kulisha mbuzi. Faida nyingine ya Super Napier ni kwamba Super Napier inaweza kuliwa na wanyama wote kuanzia kuku, samaki. Ukiangalia katika internet utakuta ya kwamba katika India ama China wanatumia hii Super Napier kutengeneza pellets za kupatia samaki, kuku, bata na pia nguruwe. So unakuta ya kwamba hii ni chakula ya kila mnyama ambaye anakula majani. Sasa ndivyo tunasema wakulima wakubali kupanda Super Napier. Na Super Napier haina mbegu, lakini kuna ile iko na mbegu, lakini yenye tuko nayo haina mbegu. Kwa nini? Sisi tuko na first generation ambayo inaitwa Super Napier Pakchong 1 ambayo ifanyiwa na Dr. Kisithiong kule Thailand, na hiyo ndio tunauzia wakulima cutting moja, na ndio hii nimeshika. Na kwanza sisi kabla tukuuzie cutting tunaiweka kwa maabara ndio kwanza itoe hii. So hakuna ile utatuambia tumekuuzia Super Napier na haikumea. Na in fact hata usijaribu kutuuliza namba zetu, enda kwa internet, just Google Super Napier in Africa, Super Napier in Kenya, utakuta ya kwamba sisi tumepatent na tumekuwa ni sisi waanzilishi wa hii Super Napier. Hatusemi ya kwamba ni sisi tu tunauza, juu tumeuzia wakulima wengi na wameweza kupanda. Lakini kama unataka kununua pahali pengine isipokuwa kwa sisi, make sure ile unanunua imepelekwa kwa maabara na imeonekana ni kweli hiyo ndio Super Napier. Hata tukiongea mambo ya Super Napier, tuko na bidhaa nyingine hapa tunasema silage. Tuko na silage bag. Hebu nisaidie na silage bag moja pale niweze kuonyesha vile tunasaidia wakulima. Na hizo silage bag ndizo hizi. Unaweza weka majani yako kwa hii bag, iwe mingi iwe kidogo. Hii bag ni bag moja ambayo majani haiwezi oza ukiweka hapa ndani. Kwa sababu gani? Iko na hii lining ya juu, shika hii Napier. Hii ya juu ukiangalia haiwezi kuvunjika, iko very strong. Halafu iko na ingine hapa ndani. Tuone, tuko na hiyo na najua kunaweza kuwa na ingine na iko na hii. Sasa unaona katika pande moja kuna moja, mbili, tatu, nne. Hapa ndio katikati. So wakati unaweka majani yako namna hii, unasidilia kama unaona venye huyu jamaa anasidilia hapa, na majani yako itakaa mzuri. Na hii tunaambia hata mkulima mwenye hana majani, Anaweza weka gunia moja ya kilo 200 ama kilo 150, na hiyo majani inaweza kaa hapa siku 21, 21 days to undergo a situation that we call anaerobic fermentation. Lakini wakati imeenda anaerobic fermentation, inaweza kaa hapa kwa hizi bags kwa miaka kadhaa. Hata ukitaka ikae miaka 3 hizi bags, na they are zero spoilage. Hii ni kusema hakuna silage hata moja utapoteza. Lakini katika mambo yetu ya kufundisha wakulima silage, unaweza kuwa huwezi weka hii kwa sababu uko na majani mingi. Tunakusaidia kuweka hii ambayo unaweka kwa ardhi. Unaweka ardhi na hakuna kitu unatumia isipokuwa hii kufunikia majani yako kwa karatasi, although that one we call you to call us for consultancy. So kuna mambo mingi tunafanya. Lakini katika Mkulima Bingwa tuko na mambo mingi ambayo tunasaidia wakulima kuwafundisha. Kama saa hii tunajua ya kwamba kuna wakati hakuna majani, unaenda kwa takata kwa barabara, unakuta kuna mawaya pale, kuna mishumari, kama fundi anajenga, ukiwa unakamua, uko na macoin kwa mfuko zinaanguka kwa pale kwa feeding trough, na hiyo inakuja kama ina affect health ya ng'ombe. Ndivyo tunakufundisha mambo ya hii kitu. This is called cow magnet, ambao tunahamasisha wakulima wote waweze kuweka hii. Ukiangalia kama hii imetolewa tayari kwa ng'ombe. Hii ni mishumari. Kama hii mshumari ingepita katika ile, nipe picha moja ya tumbo ya ng'ombe ndio nionyeshe mkulima vile mambo ya ng'ombe inakuanga. Yenye imechorwa tumbo ya ng'ombe hapo. So hii msumari ingepita pale ingeua ile ng'ombe. Sasa kwa sababu ya hii ndio unaona hiyo ng'ombe imesurvive mpaka inasaidika. Nipe yenye iko na magnet kidogo. Venye unafaa ni kuita daktari wako akuje akuwekee hii kitu. Ndio hiyo unaona inakaa hapa kwa ng'ombe. Sasa direct ng'ombe akikula chakula ikuja kwa rumen inakuja hapa. Sasa hapa hiyo msumari haiwezi pita hapa. Kwa sababu ikipita hapa inaenda kuua ng'ombe. Sasa hiyo ndio tunakuletea, hii inaitwa cow magnet. Na tumekubaliana na wa insurance kama CIC na Heritage, wale ambao wanapatia ng'ombe ile tunaita insurance, ni vizuri wawe wakitumia hii kwa sababu wanaweka code na wanaweka kwa ng'ombe. So hata mkulima akisema ng'ombe imekufa, wakati inafanyiwa postmortem, hii magnet ndio inatolewa na inaonekana ni kweli hiyo ng'ombe ndio imekufa, lakini hajakufa kwa sababu ya mishumari. Ukiangalia kama hii iko na macoins. Maybe kuna mtu alitembea kwa ng'ombe akiwa na macoins kaanguka, akatafuta kwa majani hakuipata. Sasa wakati mwingine ng'ombe anachinjwa, wakati utakuta ya kwamba hii na hii kitu inaweza tumika mara mbili. Kama hii ikitolewa hii uchafu yote inaweza wekwa kwa ng'ombe ingine. So kuna hayo ambayo tunafundisha, na pia tuko na mambo mingi ambayo our manager anaitwa Mr. Martin Muhia atatueleza zaidi. So karibu Mr. Martin.
Asante sana. Kulima tunaendelea kujifunza mambo ambayo tunafundisha, na sisi kama Mkulima Bingwa kwa jina lingine la kimombo tunajulikana kama Lead Farmers, na tuna mambo mengi ambayo tunafundisha na kufanya. Ukiangalia hapa tuko na mambo ya advocacy, tuko na mambo ya consultancy na mambo mengine kama ya empowerment, na sana sana tunafundisha mambo ya cost reduction in production. Kando na hiyo, tumeendelea kushikana na watu wengine ambao wako na nia kama zetu za kuweza kufundisha wakulima na ili waweze kuwa na kilimo bora, sio bora kilimo. Na tumeshikana na watu ambao wanaitwa Lofty Kesho, na watu wa Lofty Kesho pia tunaona tunasaidiana na wao na tumeweza kushirikiana na tukatengeneza platform ambayo inaitwa Lofty Kesho Mkulima Bingwa Kilimo, ambayo inapatikana katika app ambayo inaitwa Heartland. So katika hiyo platform wakulima wanapata nafasi ya kupata mafundisho yetu na pia wanapata nafasi ya kukutana na wakulima wengine na kuona vile wakulima wanafanya. Katika hiyo platform iko na ukulima wa kila aina, ukulima wa maziwa, kuna ukulima wa avocados, kuna ukulima wa strawberries, yani kila kitu ambacho tunaweza ita biashara, kilimo biashara.
Mambo yote ambayo yanaitwa kilimo biashara yanapatikana pale. And therefore tungependa kuuliza watazamaji wetu, tungependa kuwauliza ya kwamba mnaweza kudownload hiyo app ya Heartland katika Play Store, ama unaweza chukua namba zetu na tunaweza kukusaidia kuingia katika ile platform. Ni platform nzuri sababu iko na mambo mengi na tunasoma mambo mengi na pia unapata kujifunza kwa wakulima wengine. Leo tuko katika Nyandarua na hapa tumekuja kukutana na wakulima katika Ol Kalou Dairy, na leo tuko na mambo mengi ambayo tutaweza kufundisha wakulima na pia tutaweza kushare na wewe, na ili mahali popote ulipo uweze pia kunufaika. Hata kama hukuweza kufika katika sehemu hii, utanufaika na mafundisho ambayo tuko nayo. Karibuni sana na mbarikiwe.
Niĩ njĩtagwo gavana wa mahiũ na ndũgamĩrĩire arĩmi othe makamaga rita 100. I'm very serious on this. Bũrũri wa Kenya, Uganda na Tanzania. Na ũngĩkorwo na thimũ ĩtagwo smartphone, wandĩke kiugo Super Napier. Nĩ mũrona gathara karendio karetwo Super Napier? No, ithe hatirĩ andũ marona. Ndũgatinde ũkĩhũrĩra mũndũ tondũ nĩandĩka namba yake harĩa. Andĩka Super Napier ũgugu, namba ĩrĩa ĩgũka ĩgũka ya mũthuri ũrĩkũ? Gavana wa mahiũ. Ndaũgĩrire Thailand, no ndoka gũkũ andũ angĩ makĩgĩra mũthemba ũngĩ. Rĩu okorwo ũrenda original Super Napier, ũngore harĩa. Na ti thara njũkire kwendia, njũkire kũmũthomithia kuongerera ng'ombe iria, okay? Na ndĩna ng'ombe ĩrakamwo rita 45 ĩtekũnina irio. I'm very serious. Aya nĩ aira tondũ tũrutaga nao. Sawa sawa. Hatirĩ bata wa kwenderia arĩmi mĩnyonyo mĩingĩ. Rekei twĩke maũndũ practical. Kana tiguo? Kĩbanda gĩakwa gĩtirĩ tent, nĩ njereirwo mũno tondũ ngumĩte kũraihu mũno. Koguo njigĩrĩire gathara hau metha igũrũ, woka hau mũndũ wĩna smartphone, rũgama Mr. Mũhĩa. Atigĩrĩre nĩ anengera Mr. Mũhĩa namba yake nĩgetha agwĩkĩre mũtandao wakwa nĩ wa thĩ ng'ima wĩtagwo Heartland. Nĩgetha gĩthomo gĩkĩ gĩothe tũrathoma, ĩ mũtirona andũ akwa kamera me gũkũ, no ũhote gũthikĩrĩria namba ĩyo thimũ-inĩ. Ithe ndiaheanwo haha, nĩkĩo ndoiga tũtige gũtinda tũgĩcokera maũndũ tondũ twĩna harĩa tent-inĩ. Kana mũtigũtũkora harĩa? Ndĩna karatathi gaka ga silage, na niĩ gakwa ndiugaga gatigekĩrwo Ecosil ta kau njiguire gathomithirio haha. Ecosil ĩna baida nene gũkĩra kũrinda mahuti tondũ nĩ ĩrahoria kĩ mahuti. Gaka nginya mũndũ wa gũtũgũta mahuti bara nĩ ekagĩra kĩ, nĩ ũgwĩkĩra silage na gatitarũkaga, ona nĩ komũ gũkĩra karĩa mwanona, na ndikuga karĩa mũkuonete, gatingĩtarũka. Kena iratathi rĩmwe, merĩ, matatũ, mana, gatagatĩ nĩ ha karagĩtarũka nĩkĩ? Nĩ ndĩramenya mũrenda kũria kaĩ gakĩrĩ gatumũre, ũnjũrĩrie harĩa. Sawa sawa. Nĩ mũrenda kũria koimaga atĩa? Koimaga 300, no ũmũthĩ gatikwendio matatũ, gekwendio raithi. Sawa sawa. Tũcemanie harĩa na mũtigĩre nĩ mwacana mũthuri ũrĩkũ ũrĩa nĩ mwakena nĩ ithuĩ gũkinya gũkũ, mũtũkore harĩa. Thara ndĩrendia 50 shillings cutting 1. Cutting kamwe kena nodi igĩrĩ. Ũngĩbatara cutting ta 500 no kũdeliver tũkũdeliver. Ona no harĩa rĩu nĩ ciathira iria tuma nacio, tondũ cutting 100 nĩcio minimum.
Ũguo na mũngĩ organize mwĩ arĩmi mũtwĩre rĩ, tũgacoka na
Ta rĩu ĩno nĩyo the minimum batch. Although rĩu mũndũ akĩbatara maingĩ rĩ, nĩ tũkĩdiscussaga tũmaũndũ. Namba yakwa nĩ woya?
Namba yaku nĩyo.
Thank you. No kũhũrĩra ũkũhũrĩra.
Ĩĩ.
Na nĩ tũrera arĩmi to kũhanda ũhe ng'ombe.
Gaka nĩ ga 200 gakũiganĩra kiro tuge ta kiro 100. Aca. Kena maratathi matatũ thĩinĩ. Kena iratathi rĩmwe, merĩ, matatũ.